Hali gani mtazamaji wa VOT Media, karibu sana ndani ya kipindi chako pendwa, kipindi kinachoenda kwa jina la The Changes. Utakubaliana na mimi kwamba jamii inahitaji baadhi ya mabadiliko kwenye mambo ambayo hayako sawa, na mabadiliko yataenda kuletwa na mimi na wewe. Na leo ndani ya kipindi tunaenda kuzungumzia hali ya usonji. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mkurugenzi wa taasisi ya Li-TAFO. Habari?
Salama.
Mambo?
Poa.
Umechangamka sana. Mimi naitwa Latifa na wewe unaitwa nani?
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Engineer Shangwe Mgaya, ni mkurugenzi wa taasisi ya Living Together Autistic Foundation. Kwa kifupi ni Li-TAFO ambayo iko Mwanza inayojihusisha na watu wenye usonji Tanzania.
Sawa, nataka tuizungumzie general overview kidogo ya Li-TAFO tangu imeanza mpaka sasa. Na wewe ndio mkurugenzi, unaionaje?
Kwanza kabisa ni tunapenda kumshukuru Mungu, mabadiliko ni makubwa. Kama nilivyosema, ni taasisi ambayo inajihusisha na watu wenye usonji. Tumeweza kugusa maisha ya watu mbalimbali kwa kufanya uelewa kwa jamii, kutumia vyombo vya habari mbalimbali, kutumia matamasha. Tumeweza kuwaunganisha wazazi pamoja wakajifunza kuhusu changamoto ya usonji wakiwa na wataalamu, lakini tumeweza kuwaunganisha wazazi na huduma mbalimbali kama vile madaktari ambao wanajihusisha na masuala ya tiba, kwa sababu watoto wenye usonji au watu wenye usonji wanahudumiwa na huduma zaidi ya moja. Tumeweza kuwaunganisha na madaktari bingwa wa mfumo wa fahamu, wa matherapisti, wa tiba za viungo, tiba za kuongea, tiba za tabia, lakini pia tumeweza kutoa misaada mbalimbali ikiwepo bima za afya kwa watoto zaidi ya 200, lakini tumeweza kusaidia vitimwendo kwa watoto wenye changamoto ya ulemavu mbalimbali. Tunaposaidia watoto wenye usonji tunakutana huko mtaani na watu wenye changamoto mbalimbali, ulemavu. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha. Tulipoweza tuligusa watoto zaidi ya 15 kuwagaia vitimwendo, lakini pia tumeweza kutoa misaada ya kuwalipia ada watoto mbalimbali wenye usonji. Lakini pia tumeweza kutoa vifaa vya kujifunzia au tuseme stationery kama vile madaftari, peni kwa watoto mbalimbali wenye wanaosoma. Lakini pia tumeweza kutoa misaada ya chakula, mavazi kwenye matamasha yetu, lakini wengine watoto au familia zinazopitia wakati mgumu tumeweza kuweza kuwatembelea majumbani na kuwagaia misaada. Lakini pia kuna wazazi wengine ambao wametelekezwa na waume zao kwa ajili ya watoto wenye usonji.
Ndio.
Tumeweza kuwafikia na wengine baadhi kuwatafutia makazi kwa msaada wa marafiki na wadau mbalimbali, na tumeweza kuweza kuwagusa kwa kuwatafutia makazi, na wengine tumeweza kuwasaidia kuwahamasisha na kuwasaidia mitaji, kwa sababu wengi wao wanakuwa na changamoto ya kiuchumi.
Ndio.
Nilivyowaambia kwamba hao watoto wana changamoto mbalimbali, kwa hiyo wazazi wengi wanajikuta hata kazi hawana, wanapoteza kazi kwa sababu wanahitaji kuangalia watoto. Lakini pia tumeweza kuandika kitabu ambacho kinaitwa Safari ya Ushindi ya Mama na Mtoto Mwenye Usonji.
Ndio. Ndio.
Kitabu hicho kinasomwa na watu nchi nzima na ni ndani na nje ya nchi, kwa sababu pia baada ya kuona uhitaji ni mkubwa wa kujua hicho kitabu, watu wa mataifa mbalimbali waliomba kitafsiriwe. Kwa hiyo kilitafsiriwa na kiko hadi Amazon. Kwa hiyo kitabu hicho kinasomwa dunia nzima. Kwa hiyo saizi taasisi inafahamika ndani na nje ya nchi kwa bidii na juhudi ambazo zinafanyika, na tumeweza kufanya vipindi na media kubwa kubwa kama vile BBC. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hadi sasa bado tunaendelea kujifunza, lakini kwa kugusa jamii na kuendelea kujifunza. Mwaka huu kwa neema ya Mungu nimeweza kutembelea nchini Marekani kujifunza namna ya kusaidia watu wenye usonji. Nimetembelea vituo vya watoto wenye usonji jijini Atlanta kwa ajili zaidi ya vituo 10, lakini pia nimeenda na California kwenye mji wa San Francisco.
Ndio.
Nimejifunza wenzetu namna wanavyohudumia.
Sawa, yani Engineer Shangwe bana, umejitosheleza, umenieleza vitu vingi sana na baadaye utatuambia tunavyokaribia kumaliza kitabu mtu anakipataje. Lakini nataka tuelezee kidogo hali ya usonji. Kuna wengine wanachukulia kama usonji ni ugonjwa, Kuna wengine wanachukulia kama usonji ni sehemu ambayo kama mtu amelaaniwa hivi. Nataka uelezee usonji kwa ufupi alafu tuendelee.
Usonji ni changamoto ambayo iko kwenye mfumo wa fahamu, inampelekea mtu kushindwa kuwasiliana, kuchangamana na wengine na kuzoea mazingira mapya. Lakini watu wengi wenye usonji wana changamoto kwenye tabia. Tabia zao zinakuwa tofauti na watu wengine kwa sababu wana changamoto kwenye milango mitano ya mfumo wa fahamu. Kama sisi ambavyo tunanusa, wenyewe unusaji wao uko tofauti.
Okay.
Kama sisi ambavyo tuna onja chakula, wenyewe uonjaji wao wa chakula uko tofauti. Hata aina ya chakula wanachagua. Na hata nguo, kwa nchi zilizoendelea kuna nguo material specific kabisa kwa ajili ya watu wenye usonji. Lakini pia kwa habari ya kunusa nako unaweza ukaona unusaji wao uko tofauti na sisi. Wenyewe wanaweza, mimi naweza nikasikia hapa harufu, lakini wenyewe wanasikia harufu zaidi ya mimi.
Na kwa nini wana nchi kama hizo ambazo ulienda kutembelea kama Marekani na California, kwa nini wanaweka hayo matilio ya nguo? Sio kama ubaguzi hivi?
Sio kwamba ni ubaguzi, yani wenyewe ngozi yao kama nilivyokuambia, milango yao mitano ya fahamu iko tofauti.
Okay.
Tunajua milango mitano ya fahamu ni macho, masikio, ulimi, ngozi. Kwa hiyo ngozi, wewe ambapo ukivaa nguo, umeshawahi kuvaa nguo material ambayo ikawa inakuumiza, ukaona hii sasa yeye anaweza akavaa nguo tu ya kawaida ikamuumiza kwa sababu ngozi yake iko sensitive zaidi ya mtu mwingine.
Okay. Sawa. Na nataka tuzungumzie hapo, Engineer Shangwe amesafiri mataifa mbalimbali. Ni nini ambacho kinamhamasisha yeye kufanya hivi? Ni nini?
Mimi kama nilivyosema, na watoto, kwanza kabisa niseme na watoto watatu.
Ndio.
Mtoto wangu wa kwanza huyu ana miaka 12, ana changamoto ya usonji.
Okay.
Lakini nilikuwa naona ninakwama, yani kuna mahali nikijitahidi kumsaidia mtoto ninakwama kwa sababu changamoto zinazidi kuwa nyingi kila siku. Na leo anaweza akawa na kuna kipindi alikuwa anakula nguo, kuna kipindi alikuwa anaweza kwanza muda mwingi kama nilivyosema, wanapenda vitu vya aina moja, anafanya kitu kwa kujudia. Anaweza akashinda anachezea maji. Ikawa naumia, naona kama ananifanyia vurugu, saa nyingine napata hasira. Baadaye nikasema hapana, hiki kitu ni kikubwa kuliko ninavyodhani. Inatakiwa nijifunze. Ndipo nashukuru kupitia kitabu na social media zangu, followers wengi ni wazungu ambao wako nje, wanaona kazi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo wakawa wanawasiliana, wananiambia kwamba wana vituo Marekani, wengine wakanunua kitabu. Nashukuru Mungu nilifanya kazi na baadhi, wakanialika sasa kwenda Marekani. Nikawaambia kabisa kiukweli, ninatamani nijue ninavyohangaika mimi au tunavyohangaika sisi huku Tanzania. Je, na nyinyi mnahangaika hivyo hivyo? Natamani nijue namna mnavyolea watoto, namna mnakaje na watoto, kwa sababu kuna baadhi ya watu nilikuwa naona nao kwenye mitandao, anakuambia nina usonji, lakini unaona kuna vitu fulani anavifanya.
Na uligunduaje ulipokuwa unatamani kuona vile ambavyo wanaishi nao kule na huku, uligundua nini?
Kugundua kwamba yani wenzetu wameendelea namna ambavyo mtoto mwenye usonji huku kwa sababu ya kukosa, kwanza sisi tuna upungufu, labda nikwambia wataalamu wa kuwasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona mtoto ana kipaji fulani lakini hajapata namna ya kusaidiwa ya nguvu, kwa sababu hawa watoto sio kwamba hawaelewi, kuna vitu ambavyo wanaviweza.
Nguvu nyuma.
Wenzetu wanachukulia mtoto kama alivyo na kumsaidia kutokana na kile anachokiweza. Kwa hiyo sasa nikawa natamani kujua, je, mimi hapa kwa mtoto wangu naweza nikamsaidiaje kutokana na vile alivyo, na je niende kule na wengine walioko kama wewe nawasaidiaje, na wenzetu wanafanyaje? Nikaenda ndipo nikajifunza kwamba kuna kozi za behavior, za tabia kama nilivyosema, na mimi nikaenda nikasoma, ambapo karibia nafanya mtihani kwa ajili ya hiyo ili nianze kituo namna ya kusaidia zaidi.
Sawa, kwanza ni mi kwa upande wangu nipongeze, ni hatua nzuri, na siku za hivi karibuni zilizopita tumeshuhudia ndoa kati ya Monika pamoja na Zakayo. Sasa nataka utuelezee taasisi imefanikisha vipi jambo hili kwa ndoa ya Monika, ya mtu mwenye hali ya usongo na mtu ambaye hana hali ya usongo. Taasisi usonji imeshiriki vipi?
Usonji.
Labda nikwambie kwamba maono yetu na makiu yetu ni kujenga uelewa, na ukijenga uelewa kwa jamii ni kuhakikisha kwamba unyanyapaaji kwenye jamii haupo. Kwa hiyo tuliweza kujenga uelewa, na moja ya mafanikio ya kujenga uelewa ni kwamba watu wenye usonji wanaweza wakafanya kazi, watu wenye usonji wanaweza wakaingia kwenye mahusiano. Sio lazima uingie kwenye mahusiano na mtu mwenye usonji mwenzie, bali anaweza akaingia kwenye mahusiano na mtu hata ambaye hana usonji. Kwa hiyo kwanza kabisa ni moja ya viashiria vinavyoonyesha kwamba kazi imefanyika kubwa ya kujenga uelewa kwa jamii.
Okay.
Na ndio maana tunaona sasa mtu ana usonji anaolewa. Hii ni nini kwa jamii? Jamii ilikuwa inamchukuliaje mtu mwenye usonji? Inamchukulia mtu mwenye usonji ni mtu ambaye amelaaniwa, hana haki ya kupenda, hana haki ya kupendwa, hana haki ya kuishi, kuwa mama, hana haki ya kuwa na familia, hana haki kuwa na mtoto. Hicho ndio kujenga uelewa, ndio tunajenga uelewa ili kuwaondoa watu kwenye mtazamo ule hasi kwamba hawa watu hawana haki ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ile kuona kwamba mtu mwenye usonji anachumbiwa na mtu ambaye hana usonji ni kiashiria kikubwa ambacho kimetupatia sisi kuiambia jamii kwa mfano kwamba hawa watu wana uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye mahusiano, wa kupendwa, wa kufurahia ndoa, wa kuishi ndoa, wa kuwa na familia.
Sawa, kupitia ndoa ya Monika na Zakayo, pengine unaamini kwamba jamii inaweza kubadilika na ile hali ambayo kama unasema unyanyapaa, sijui unyanyasaji, inaweza kubadilika kwa kiasi gani?
Mimi nikwambie jamii inaanza kubadilika kwa asilimia kubwa. Unajua sisi sio rahisi kukielewa hiki kitu. Mimi nilikuwa nakutana na watu kwenye mitandao ya jamii, wengi wanakuambia kwamba mimi nina autism au nina usonji lakini nimeolewa. Nina boyfriend, nimeolewa. Nikawa sielewi jamii ilivyo inawezaje? Kama wenzetu wameweza nchi zilizoendelea, na sisi ndio tutaweza hivyo. Na tutaweza baada ya kuona familia baadhi mwenye usonji huyu ameolewa, watu itaingia akilini, hawa wanaolewaga, kuna mtu aliolewa na ataingia tena mwingine, hivyo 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 hivyo. Taratibu tunaanza kubadilisha kwa vitendo.
Sawa, nataka tuende tukahitimishe. Wakati natembelea kwenye peji ya taasisi, kuna project ambayo nimeiona ambayo inaendelea pale, inahusu wanawake. Nataka uielezee hili jambo ambalo litakuja kutokea au limeshatokea?
Linakuja kutokea tarehe 28 mwezi wa
Linakuja kutokea. Nataka ulizungumzie alafu tuhitimishe.
ya kwanza kabisa nishukuru Mungu kwamba baada ya kuhudumia wanawake wengi wenye watoto wenye changamoto, nilichokuja kugundua kwamba watu wengi wanawake wengi wenye watoto wenye changamoto wana taaluma zao, lakini kwa sababu ya mazingira kama nilivyosema, watoto hao wana changamoto kwenye tabia. Sio rahisi kwa sababu kwanza hawajui hatari, anaweza akaondoka akaenda hata katikati ya barabara akakaa, au akaenda kwa mtu akachukua kitu, hawajui kuomba, changamoto zao ni nyingi. Kwa hiyo wanawake wengi baada ya kukutana na matukio kama mimi mwenyewe nimeshakutana na matukio mara mbili. Mtoto wangu ameshataka kumchoma moto. Majirani waliwaambia mimi nimemtoa kafara. Kwa hiyo wakawaambia wadada wa kazi, wadada wa kazi wakachemsha maji wakamwagia. Mara ya pili wakamchoma na pasi. Kwa hiyo baada ya kuona vile mtoto ananusurika kifo mara kadhaa, nikaamua mimi kusema kwamba hela inatafutwa, lakini uhai hautafuti. Nikaacha kazi yangu. Mimi ni mhandisi kama ulivyonitambulisha, na nimemaliza kabisa na nilitakiwa niwe kazini, lakini nilishindwa kuendelea na kazi kwa sababu ya unyanyasaji ule unaotokea kwa mtoto. Kwa hiyo zile changamoto zile ambazo mimi mwenyewe nimekutana nazo, nikaamua kuacha kazi, na sio mimi nawakilisha wanawake wengi ambao wana keria, lakini hawa wanawake wanashindwa kwenda kwenye fursa mbalimbali, wanashindwa kwenda kujumuika na wenzao. Saa nyingine unaweza ukaona mtu anakualika, Shangwe nakukaribisha labda uje kwenye birthday, lakini usije nani ya mtoto wangu, usije na mtoto. Yaani unyanyapaaji wa aina hiyo. Kwa hiyo wanawake wengi wenye watoto wenye changamoto wanaamua akae tu nyumbani. Nyumbani hana mtu wa kumwachia mtoto, aendaje? Kwa hiyo sasa ndipo nilipokuja kuangalia kwamba katika kumsaidia mwanamke, na ndio maana kauli mbiu inasema kwamba katika kumsaidia mwanamke hakuna mwanamke ambaye anatakiwa kuacha nyuma.
Unavyomsaidia mwanamke, kila mwanamke anatakiwa aonyeshwe fursa zilizopo, aonyeshwe yani akutane na wanawake wenzie. Yani huwezi ukasema kwamba mimi na mtoto mwenye usonji nimekosa dada wa kazi wa kumwachia, na niwe na ujasiri wa kusema nitaenda na mtoto wangu na asiwepo mtu wa kunionyeshea kidole. Kwa hiyo hiyo ni jukwaa ambalo wazazi wenye watoto wenye usonji waje na watoto wao, watu wenye taaluma mbalimbali waje pale watuonyeshe fursa ambazo zipo kwenye jamii, na sio kwenye jamii tu, Tanzania nzima. Tushare pamoja, tujifunze. Kwa hiyo hiyo hususan ni project ambayo itakutanisha watu wenye taaluma na wasio na taaluma. Lengo ya kwanza ni kutambuana au kufahamiana na kuzitambua fursa ambazo zilizopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kingine ni kutambua wanawake, kuwapongeza au tuseme recognition, kuwapongeza wanawake ambao wanafanya au wana mchango mkubwa kwenye jamii katika sekta mbalimbali. Baadaye tutakuja kuwa tunatoa tuzo mbalimbali kwa wanawake wanaofanya vizuri katika sekta mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi ni kujenga uelewa, kwa sababu huyu mwanamke ana mtoto ameshindwa kumwacha nyumbani, atakuja naye. Yule asiye na mtoto mwenye usonji au ana mtoto jirani mwenye usonji atamuona mtoto yule tabia kwa macho. Mwisho wa siku tutakuwa tumejenga uelewa kwa kuona, na pia kutakuwa na wataalamu mbalimbali ambao watafanyaje, watajenga uelewa kuhusu changamoto ya usonji. Na pale ndipo tutakutana na wanawake wengi ambao wanatoka sehemu mbalimbali za mkoa. Na hii nilianzisha grupu kubwa Facebook ambalo lina watu zaidi ya 10,000, ambalo lengo langu kubwa lilikuwa ni kufanyaje, kujenga uelewa na kufikia wanawake wengi, kwa sababu wanawake ni wasambaza habari wazuri sana. Kwa hiyo hilo jukwaa lilianzia hapo, limeundwa wakati niko nchini Marekani, baada ya kuona kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Kwa hiyo ndipo nilipoanzisha hilo jukwaa, lakini tutalizindua tarehe 28 mwezi wa 10. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa mke wa Waziri Mkuu mstaafu Tunu Pinda, ambaye ni mwenyekiti wa wake za viongozi. Kwa hiyo na wake za viongozi pia tutajumuika wote kwa pamoja, lakini pia tutajifunza mambo mbalimbali na kushare fursa kama nilivyosema, na zaidi kujenga uelewa kwa habari ya usonji, lakini pia kugusa maisha ya watu wenye usonji. Tutatoa misaada kwa familia zile za watu wenye usonji zinazopitia mambo magumu.
Sawa, mtazamaji wa VOT Media, kipindi ni The Changes, mabadiliko, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha. Pengine kitu ambacho ulitamani kushare hatujakishare, uzungumze, maana ndo tunafika tamati.
Ya labda niseme kwamba kama nilivyosema, nimeandika hicho kitabu cha Safari ya Ushindi ya Mama na Mtoto Mwenye Usonji. Lengo kubwa ni jamii bado haina uelewa. Vitendo vya ukatili ni vingi, unyanyapaaji ni mwingi. Juzi wamemchukua mtoto mmoja mwenye usonji, wamempiga, wamekaribia kumuua. Wamesema kwamba walisema msukule. Kwa hiyo bado tunahitaji kujifunza, na ndio maana tunajitahidi kila siku kuongea kwenye vipindi kuhusu changamoto, watu wajue mimi nina mtoto wa aina hii. Waga saa nyingine hajui hatari, kama nilivyosema, akiona mlango wazi anaweza akatoroka, hajui kuzungumza. Ukamkuta mtoto barabarani, ukaanza kumhoji, anashindwa kuzungumza. Usiseme kwamba huyu mtoto labda anajifanyisha, labda ana kiburi. Elewa kwamba ni changamoto ya usonji. Kwa hiyo ni vizuri ukaijua hii changamoto kwa kina na ukawa balozi wa hii changamoto. Kwa hiyo ukijifunza, unaweza ukanunua kitabu ambacho nimeshare habari yangu ya ukweli kwa kunipigia 0764 547 430 ukapata nakala yako ya kitabu cha Kiingereza au cha Kiswahili. Lakini lengo kubwa ya kuuza hivi vitabu ni kujenga uelewa, lakini pia kukuza mfuko wa taasisi kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wenye usonji kwa kina zaidi, na sio wenye usonji tu, na wenye mahitaji mengine maalum.
Na mitandao ya kijamii tukitaka kukupata Injinia Shangwe, tunakupata kwa jina gani?
Li-TAFO Tanzania, ukiingia Instagram, ukiingia Twitter, ukiingia Facebook, ukiingia LinkedIn, huko kote tunapatikana.
Sawa, alafu moja kati ya kitu Maushapo ambacho alizungumza na mimi akasema umwambie basi Injinia Shangwe pale kwenye Instagram. Kuna wengine hatuelewi ile lugha ya Kiingereza, ile caption muda mwingine tu tunaandikiwa pale na Kiswahili. Sio mimi, ni Maushapo huyo.
Caption zote huwa naandika Kiingereza na Kiswahili. Sasa kwa sababu na followers ndani na nje ya nchi, Hatuwezi tukaandika Kiswahili peke yake.
Swahili
Ukiandika Kiswahili wazungu na mataifa mbalimbali watalalamika.
hawaelewi.
Ukiandika Kiingereza tutaacha tena wabongo, tukiacha tena wa hapa tena ndio wanajua kulalamika zaidi.
Utatuacha kina Maushapu na kina Latifa. Sawa mtazamaji, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Behind the camera ni Comic Cliff. Unaweza kumpata pia kwenye mitandao yake ya kijamii kama Comic Cliff, msema chochote. Lakini pia producer wa kipindi hiki ni Maushapu Rasta. Pia unaweza kumpata pale Instagram kama Maushapu Rasta. Lakini pia mwongozaji wako wa kipindi cha siku hii leo ni mimi Latifa Leonard binti wa Kita. Mabadiliko yanaanza kwangu, yanakuja kwako. Asante sana, tumechangamka.
Njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.